Ali Saleh Kiba au unaweza kumuita King Kiba kama vile ambavyo fansi wake wanapenda kumuita. Ye ameshinda tuzo tano katika Tanzania Music Award 2022 na ameandika ujumbe katika Instagram account yake. Ujumbe wake ameandika kwa Kiingereza fulani hivi akisema, "Last night was a beautiful night to my fans. All One King albums won 5 awards katika Tanzania Music Awards." Alafu akabainisha hapo ni vipengele gani ameshinda. Ameweka hapo vipengele kama vitano. Kipengele cha kwanza amesema ameshinda kwenye Best Album of the Year, na namba 2 ameshinda Best Music Video, katika mabano video iliyompitisha ni Saluti, na namba 3 ameandika Best Artist EA kwamba yeye ni Best Artist in East Africa, na namba 4 yeye ameshinda kwenye kipengele cha Best Music Composer, na namba 5 na ya mwisho ameshinda kwenye Best Artist katika mabano People Choice kwamba yeye ni hivyo kachaguliwa na watu. Na hapo chini akamaliza kwa kusema, "Thanks to everyone involved in creating okay to my partners." Amewashukuru watu fulani hivi ambao wamechangia kwa namna moja hadi nyingine yeye kufikia hapo alipo mpaka kufanikisha kushinda hizo tuzo tano. Kuna mchango wa mawazo, mchango wa maarifa fulani. Sasa hapa amemtagi Mziki My Management kwamba hiyo ni management yake, lakini akaendelea kumtagi Kings Music Records, afu akatagi Bang Indan Cherry, akatagi My Production Team kwamba katika production team kuna Yogo Beats still the best, alafu akatagi Tommy Flavour, akamtagi Vanilla Music, akatagi Alvin underscore Emil, akatagi Ken Guitar, afu akasema "You guys you made a classic album", afu aka design kama akaweka emoji ya kutoa tano vile na shukrani. Alafu chini akaweka "Special thanks to I'm King Rodi and this is Gamsi for Saluti video", afu akamtagi I'm Yokang, akatagi Sarkodie, akatagi Sauti Sol, akatagi Halgraph underscore Jones, akatagi Real Shinksi, akatagi Black Diamonds 150, akatagi Patra King Fire, akamtagi Kituga underscore TZ, akatagi official Abdukiba. Thank you guys. Hii ni special thanks kwa watu hao, kwa maana hawahusiki moja kwa moja, lakini wana mchango wao. Lakini chini akasema asante kwa, alafu akahitaji wizara underscore sanaa TZ, akatagi basata.tanzania, afu akamtagi Mchengerwa na akatagi Dictabas. Lakini chini akasema Team Kiba this is for you, thanks Ramazan Karim, afu aka hashtag TMA 2021, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania na aka hashtag King Kiba. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya comment section. Mimi naitwa Abevi GZ, nikumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii ambayo unaisikiliza na kuitazama. Bye bye till next time.